We Roho akashuka. Anataka kuongea nao bado wanaendelea tu. Haleluya. Haleluya. Unapoomba lazima uwe mpe Mungu muda aongee na wewe. Sikumaliza tu then wewe unasubiria majibu, sasa utayapataje? Usikimbie uweponi mwa Bwana. Jinsi gani tunaweza kuwa makini na wito wa Roho Mtakatifu? Jinsi gani? Chini ya kipengele cha pili tunaweza kuwa na muda naye. Haleluya. Yule mpendaye umpatia muda, si ndio? Mpendaye umpatia, haleluya, patia Roho Mtakatifu muda. Mruhusu akuingie na wewe uwe uambatane naye. Ruhusu uambatane naye. Haleluya. Toa kila kizuizi ili aweze kuongea na wewe na umuelewe. Tuko pamoja? So, kuwa makini kwa wito wa Roho Mtakatifu. Tumeelewa? Au naenda haraka? Glory to Jesus. Ya tatu, amini kwamba nyakati za Mungu ndo bora. Amini kwamba nyakati za Mungu ndo bora. Kuna mtu kajipangia mipango yake, we anashangaa hata mmoja hujatimia, vingine vinaingilia tu. Amini kwamba nyakati za Mungu ndo bora. Muda wako utasoma Isaya 30 na mstari ule wa 18. Utaongeza Zaburi 27 na 14. Amini kwamba nyakati za Mungu ndo bora. Kuna muda utafosi vitu, ukiona viendi rudi ukamuulize Mungu. Tuko pamoja? Utafosi kuolewa, je, ni muda wa kuolewa? Rudi ukamuulize. Rudi ukamuulize. Anajua nikimpatia huyu ndoa namkosa. So, hawezi kuleta sasa hivi. Amini kwamba nyakati za Mungu ndo bora. Tuko pamoja? Haleluya. Ya nne, kuwa na amani katika ahadi za Mungu, au kuamini, amini katika ahadi za Mungu. Amini katika ahadi za Mungu. Haleluya. Zipo ahadi ambapo Mungu ametukirimia, si ndio? Zile ahadi hutusaidia kutubeba kiroho na kimwili, na tunasimamia zile zile kumkumbusha. Hii Bwana alisema katika neno lako, ndivyo anavyotukirimia baraka zake kupitia ahadi zake. Mimi nitaishi. Haleluya. Sitokufa bali nitaishi. Haleluya. Haleluya. Ni ahadi yake. Utasoma Yeremia 1:12. Yeremia 1:12. Samueli wa kwanza 3:19. Samueli wa kwanza 3:19. Tunaingia ya tano. Ya tano, uwe mvumilivu kupitia maombi. Uwe mvumilivu kupitia maombi. Kuna changamoto unazipitia, haimaanishi kile kipimo. Maombi. Utasoma Mathayo 26:41. Biblia inatuagiza tuwe waangalifu kupitia maombi. Naleta funguo ya tatu, nikimaliza nitauliza nimeachilia funguo ngapi. So nikija kwako uwe tayari kuniambia.
Nimechukua funguo ngapi? Muhimu wa kuelewa majira na nyakati ni funguo ya tatu. Muhimu wa kuelewa majira na nyakati. Ipo faida, upo muhimu wa kuelewa majira na nyakati. Ya kwanza, ukielewa majira na nyakati, wewe hupata kile unachokitaka. Hupata kile unachokihitaji au unachokitaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa mfano, miogo yetu miezi mitatu umeenda umevuna, so umepata miogo?
Amina.
So umepata miogo ndio iliyokuwa hitaji lako, si ndio? Yakobo 1:17. Nitoe ufafanuzi kidogo. Kuna mtu kupata kile anachokitaka wakati ndo sicho kile anachokuwa anakihitaji. Hivi ni vitu viwili tofauti. Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni majira na nyakati ya wewe kuolewa, utapata yule mtu atakaye kufaa wakati huo. Haleluya.
Amina.
Ila ukitaka kile unachokitaka wewe, utaolewa na mtu na ndoa itaishia katikati. Nimeeleweka?
Amen.
Hivi ni vitu viwili tofauti. So, kuelewa majira na nyakati hukusaidia wewe kupata unachokihitaji. Yakobo 1:17. Ya pili muhimu wa kuelewa majira na nyakati, hutusaidia kukua. Hawezi kubaki umeduaa au umedumaa kiroho. Ukielewa majira na nyakati hukusaidia kukua. Efeso 4:14 mpaka 15. Efeso 4:14 mpaka 15. 4:14 mpaka 15. Ya tatu, kuelewa majira na nyakati hutusaidia kutambua muda sahihi wa vitendo. Haleluya.
Amen.
Wenzako wanapanda na wao upande. Ni majira ya kupanda, so lazima na wao ufanye nini? Upande. Wakati wa kuvuna na wewe lazima ufanye nini? Nimesema wakati huendana na lazima. Tusaidie kutambua muda sahihi wa vitendo. Kwani wakati wa kuhamasisha kitu fulani, haleluya, kitapokelewa kwa nguvu zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali ikiwa si wakati wake, utahamasisha watu, wataangalia kulia kushoto. Sasa wewe kama mhamasishaji uta aidha lifupisha au utaendelea. Ni muhimu sana tutambue. Ya nne, kupitia kile kitengo cha kuandaliwa, preparation time, hutusaidia kupata vifaa vinavyostahili kutumika au vya kutumia. Wakati wa kuandaliwa ni wakati wa kupata vifaa. Haleluya.
Amen.
Wakati wa kuandalia ni wakati wa kupata vifaa. Tuko pamoja?
Amen.
Hakuna aliyeshawahi kwenda kwenye mtihani pasipo kuandaliwa. Ushawahi kwenda kwenye mtihani na ikiwa hujajiandaa, unapata ngapi? Maembe mangapi? Mawili yenye macho, si ndio?
Amen.
Vifaa hivyo inaweza kuwa tunda la uvumilivu. Haleluya.
Amen.
Tunda lile la kukomaa kiakili.
Haleluya.
Amen.
Tunda la kufocus. Haleluya.
Amen.
Kukomaa kiakili, kiroho na kimwili. Haleluya.
Amen.
Kukaa katika shukrani. Haleluya.
Amen.
Timotheo wa kwanza 2:15. Timotheo wa kwanza 2:15. 5 ya 5 chini ya muhimu, kukusaidia kuvuna ili tuziishi baraka za Bwana. Haleluya.
Amen.
Wakati ukivuna kwa wakati unapata hasara, unapata faida.
Faida.
Unapata nini?
Faida.
Unapata faida. Sasa ukielewa majira na nyakati ya kuvuna, haleluya, wewe huvuna baraka na upata faida juu yake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati usipotambua majira na nyakati, wewe huvuna hasara. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa mfano, ni muda wa kwenda kanisani, wewe unaenda baa. Kipata huko ajali ni hasara hiyo. Haleluya.
Amen.
Kutoka 23:16. Jinsi gani ya kurejesha muda au majira na nyakati yaliyopotea? Jinsi gani tunaweza kurejesha yale majira na nyakati yaliyopotea? Ipo ya kiroho na ya kimwili. Nitaanza na ya kiroho. Upande wa kiroho utasoma Yoeli msomaji wangu 2:25. 2:25.
Kitabu cha Yoeli 2:25, ya Bwana anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Rudia tena. Haleluya.
na parare na magumagu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Bwana li hai, si ndio?
Amen.
Step ya kwanza, unawezaje kurejesha? Mimi mtumishi nimepoteza muda kweli, natamani niurejeshe. Ya kwanza, kubali umepoteza muda. Cha kwanza, hapo hapo utubu dhambi zako kwa Mungu. Kubali muda umenipita, nimeutumia vibaya. Mrejee Mungu kwa kupitia maombi ya sala ya toba. Endapo alikuwa anakuambia fanya kitu fulani unampuzia, omba toba. Haleluya.
Amen.
Omba nini?
Toba.
Kwa sababu hakuna ombaye msamaha pasipo kutambua kosa lake. Tambua nimepoteza, si ndio?
Amen.
Sasa nataka kurejesha. Narejeshaje? Natubu dhambi zangu. E Bwana, nirejee, nirejeshe kwenye mstari. Haleluya.
Amen.
Ya pili, kubali msamaha. Kubali msamaha. Kuna mtu anaweza akasema nimeomba toba, but mbona bado najisikia bado najisikia maumivu fulani. Wewe tubu, nenda ukatubu tena mpaka hiyo maumivu fulani yatakavyoenda. Kubali msamaha. Ya tatu, tafuta uso wa Bwana. Haleluya, kulingana na Akurejeshe kwenye mstari. Tafuta uso wa Bwana akurejeshe kwenye mstari wa kimbingu. Haleluya.
Amen.
Niliwaambia ipo ratiba ya mwili.